Ndugu mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo tuko katika shule ya msingi Dr. Samia Suluhu Hassan. Niko na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Dr. Samia. Ana mengi ya kutueleza kuhusu mafanikio ya shule yake, kuhusu matokeo yamekuwaje. Karibu mwalimu.
Asante. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Jasmine Kinga, mwalimu mkuu shule ya msingi Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kama shule ya msingi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza tunayo furaha kubwa sana kwa matokeo haya ambayo tumeyapata kwa darasa la saba ambalo ni darasa la kwanza tangu shule yetu imeanza mwaka jana. Furaha yetu sisi kubwa ni kuona kwamba tumefanya vizuri, na kimsingi ni tumefanya vizuri kwenye masomo yote. Tuna asilimia 97 point wastani. Lakini haitoshi tu kusema kwamba tumefanya vizuri. Uzuri wa matokeo unategemea, yani uzuri wa matokeo ni mchakato. Na mchakato huu unahusisha watu wengi. Wa kwanza ni mwanafunzi mwenyewe, walimu, lakini wazazi, serikali, na jamii kwa ujumla. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu shule yetu kama unavyoiona ni shule mpya. Ni shule mpya ambayo tumepewa madarasa 16 yote na serikali yakiwa na madawati. Kwa hiyo uzuri wa shule umekuwa ni hamasa kwa watoto wetu kujifunza. Lakini uzuri wa shule ni hamasa kwa walimu wetu kujitoa na kufanya kazi. Sisi tuna umeme, kwa hiyo tunafanya kazi muda wote ambao tunajisikia kufanya kazi. Sisi tuna maji. Kwa hiyo hatuna changamoto yote ambayo tunafesi kwamba itukwamishe sisi tusifanye kazi vizuri. Lakini uzuri wa mazingira haya pia ni hamasa hata kwa wazazi. Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana kwa kamati ya shule na wazazi kwa ujumla, kwa ajili ya namna ya kulea watoto na kuwasukuma watoto kuja kujifunza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba shukurani za pekee ni kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwenye jina lake katika shule yangu. Ninamwambia salamu hizi mama zinatoka kwenye kilinda moyo chini kabisa. Ninakushukuru kwa huu wema ambao unaufanya kwa Tanzania, kwa sababu shule kama hii zimejengwa maeneo mengi katika nchi yetu. Sisi kama Watanzania tunachoweza kumlipa yeye kama rais ni kuhakikisha tunafundisha kwa juhudi na maarifa na watoto wanafaulu kama hivi ambavyo imetokea. Lakini kubwa na la msingi, tunamwahidi kuilinda miundombinu hii. Tutailinda kwa hali na mali, kuhakikisha majengo hayachakai na kuwa na kufanya ukarabati wa mara kwa mara. Lengo ni kuilea hii miundombinu ili idumu muda mrefu, itumike kwa watu vizazi na vizazi, lakini iendelee kuwa na tija, kwa sababu tumeshayaona haya kwamba tija ya matokeo inatokana na uzuri wa miundombinu.
Asante mwalimu mkuu wa shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Pengine labda ningependa kufahamu, unajua umeibuka kama kinara katika hizi shule tatu. Hapo mwanzo kuna shule ya Muhanga ikaizaa Nyerere, akazaliwa Dr. Samia. Lakini vipi Dr. Samia anaonekana akawa kidedea. Unajisikiaje kwa shule yako ya Dr. Samia kuwa kinara katika hizi shule tatu?
Of course najisikia vizuri kama kiongozi wa shule, na niseme tu sio kinara in such, kwa sababu shule ambayo kwenye kata hii imeongoza ni shule ya msingi Nyerere. Sisi tumekuwa wa pili na tumefuatiwa na shule bibi huwa tunaita hivyo, kwa maana ya shule ya msingi Muhanga. Nafikiri pia jina la shule linasababisha watu wanatega masikio, lakini watu wanashughulishwa sana kutafuta matokeo. Sisi tuna jina kubwa, tumebeba dhamana ya jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kile ambacho tunakifanya watu wengi wanatamani kuona kina shout ukilinganisha na vile vingine. Kwa hiyo sasa jina ndio linalotuponza. Na mimi binafsi pamoja na walimu wangu tulikuwa tukikaa na kusema kwamba jamani, jina hili litakuja kutuumiza kama tukifanya mzaha. Kwa hiyo tumekuwa tukijitoa muda wote, tukipambana, tukihakikisha kwamba tunalinda heshima ya hili jina, na alhamdulillah kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumelinda heshima baada ya kuwa tumeumaliza mwendo kwa mwaka huu 2024. Nilikuwa na wanafunzi 1344 wa shule nzima, darasa la saba wakiwa 133. Kwenye hawa 133 wasichana walikuwa zaidi ya 60. Kipekee kabisa ninawashukuru hawa watoto wa kike ambao wameamua kuionyesha hii heshima kwa rais. Wamefaulu wote wasichana. Na kwa wavulana ambao nilikuwa nao, nasikitika, bahati mbaya, mtihani ni mtihani. Huwezi kujua mtoto aliamkaje, alikuwa na nini kilimsibu, lakini nimedondosha wavulana wanne. Nao hawajadondoka kwa alama mbaya sana. Hawajafaulu, lakini wamepata D. Kwa hiyo D kwa matokeo ya darasa la saba wanapata cheti. Lakini mimi kama mzazi na kwa kushirikiana na wazazi wa wale watoto sijapendezwa sana na hicho kitu, na tayari tumeshaanza kushauriana na wale wazazi. Baada tu ya matokeo ile suni, tumepigiana simu, tumezungumza, wanatamani watoto wao warudi darasani wasome. Kama mnavyojua kwamba kizazi hichi kinasoma kikiwa na umri mdogo sana. Wale wavulana ni wadogo, ukisema uache mtaani tayari tunapanda mbegu mbaya kwenye jamii. Kwa hiyo nitashauriana nao pia watoto wenyewe, na naamini huwa wananisikiliza na wananipenda, watarudi shuleni na mwakani tutegemee wale watakuwa icon popote watakapokuwa kwenye shule ambazo watachagua wao kwenda kurudia, watafanya vizuri.
Pengine kwa kumalizia, Mwalimu Jasmine, labda kuna changamoto gani unazozipitia katika shule yako ikiwa kama ni shule mpya? Unajua kwenye mafanikio changamoto huwa hazikosekani. Sasa unaweza ukatuambia labda na mtazamaji akajua ni changamoto gani unazozipitia haswa katika shule yako hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante. Sisi tunasema changamoto, lakini kimsingi mimi binafsi kwangu changamoto mara zote naigeuza kuwa fursa. Mgawanyo kama mnavyojua wa watoto ni tabu. Watoto walishazoea eneo moja la kusomea kule. Baada ya kuwa tayari shule hii imekuwa kwenye mfumo rasmi wa kugawiwa, nimepitia changamoto ya watoto kukataa kuja kwenye shule mpya. Hili mwanzo lilinipa wasiwasi. Mosi, kama kiongozi kijana ambaye ndio ninashika kijiti cha ukuu kwa mara ya kwanza, lakini nilisimama imara na wazazi ndio hasa niseme walikuwa changamoto. Wale wazazi walikuwa hawaamini katika Dr. Samia kwamba itafanya nini. Je, mtoto wangu akienda Dr. Samia atafaulu kwa viwango vile? Mimi nilisimama na kuwahakikishia. Wapo walioniamini, lakini wapo ambao nilitumia nguvu na mamlaka nilionayo kwamba kwa sababu mimi ndio namiliki mfumo na tayari mtoto yuko kwenye mfumo wa shule yangu, simtoi. Unataka atasoma Samia, hutaki utasoma Samia. Lakini leo ndio wa mwanzo ambao wameibuka kupiga simu sana kwa matokeo ya watoto wao ambao ni mazuri, wanashangilia. Lakini cha pili, baada ya kuwa hawa darasa la saba wamemaliza darasa la sita na wapandisha kwenda darasa la saba, imeibuka changamoto nyingine. Kuna watoto ambao wametoka shule ya msingi Nyerere Kinyemela wameingia darasani. Sasa wakati nafanya ranking ya watoto wangu kwenye mfumo, nakutana na idadi kubwa darasani ambayo haisomi kwenye mfumo wangu. Sasa wale watoto tena wamehamia huku, hawataki kurudi kule. Basi na mimi nikasema sasa, kwa sababu mnasomeka kwenye mfumo Nyerere, mtalazimika kuondoka na kurudi mkasome shule ya msingi Nyerere. Shida ikaja, mtoto ameingia darasani, amejileta mwenyewe, mzazi ameshabadilisha mpaka uniform kwa maana rangi ya sweta, mtoto analia machozi, hataki tena kwenda shule ya msingi Nyerere. Kwa kilichofanyika ni makubaliano baina yangu mimi sasa na mwalimu mkuu wa Nyerere kwamba tayari hili limekwisha kutokea, aidha awahamishe watoke kule waje huku. Lakini wapo wazazi ambao tayari tena walishashikilia msimamo kwamba mtoto wangu hawezi kutoka Samia kurudi Nyerere. Kwa hiyo tumeendelea kuwa tunapeana elimu kwamba shule hizi ziko ndani ya fensi moja, tunalea tukiwa wamoja. Kwa hiyo mtu asijisikie unyonge mtoto wake kutakiwa kuwa shule fulani, kwa sababu pia tunaishi kwa taratibu na kanuni. Kwa hiyo hakuna mtu anatakiwa kuamka tu asubuhi aamue kile ambacho anakitaka. Taasisi yote inaendeshwa kwa utaratibu. Kwa hiyo tunayadhibiti mambo kama hayo, lakini hizo kwangu mimi zimekuwa ni fursa, kwa sababu kupendwa na watoto Ni kitu ambacho nimekuwa nikimuomba Mungu siku zote, kwa sababu mimi ni mzazi, ni kiongozi, lakini pia niseme ni mtumishi wa watu. Kwa hiyo watu wanapoamua kutaka kuishi chini ya himaya yako ni jambo jema sana. Lakini watu wanapoamua kukandamiza na kulazimisha kuwa chini yako ni jambo jema. Katika hili namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa busara, kwa sababu maamuzi kama haya wakati mwingine, na hawa ni watoto, tunaepusha kuwaathiri kisaikolojia, yanahitaji busara za kimungu zaidi.
Mtazamaji wa SNADAREAL TV, tumemfuatilia Madam Jasmine, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Dr. Samia Suluhu Hassan, mwalimu mkuu bingwa kabisa, kijana anaendesha shughuli zake kibingwa. Mimi namsifu sana na nikushukuru sana mwalimu mkuu, na nikupongeze sana kwa hatua uliofikia mpaka sasa, naamini Mungu atakusimamia.
Amina.
Asanteni sana, endelea kufuatilia SNADAREAL TV kwa matukio mbalimbali.